Habari ndugu mtazamaji wa kipindi cha Open Mind ambacho kinakujia kila siku kupitia akaunti ya YouTube ya jina la Open Mind. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kupitia kwenye akaunti yetu hiyo ya YouTube. Leo tunaenda mtaani kuuliza watu chemsha bongo ambayo inasema kipindi ambacho mimi nilikuwa na miaka 4, mdogo wangu alikuwa na miaka 2. Je, sasa hivi atakuwa na miaka mingapi? Twende tukachemshe watu bongo. Twende tukaulize watu hilo swali tuone watatujibu nini. Twende tukaone kama wazazi wao walilipa ada kihalali. Bila kusahau kwamba kipindi hichi kimepewa nguvu na Kitano Rider. Mambo vipi?
Good, ni aje?
Uko poa?
Niko poa.
4 gawanya kwa 2.
4 gawanya kwa 2, si 2.
2 mara 2.
4.
4 toa 2.
Ya bwana 2.
Ah, nilivyokuwa na miaka 4, mdogo wangu alikuwa na miaka 2. Sasa hivi na miaka 20. Mdogo wangu ana miaka mingapi?
Ulikuwa na miaka mingapi wewe?
4.
Mdogo wako?
2.
2. Alafu wewe?
Sasa hivi na 20.
Wewe sasa hivi una 20. Eh. Si. Imenichanganya kidogo. Sijaelewa.
Sasa hujaelewa nini?
Ulikuwa na miaka mingapi unasema?
4.
Mdogo wako?
2.
Sasa hivi una miaka mingapi?
20.
20.
Zingatia 4 toa 2.
4 toa 2. Jamani. Si 2.
Haya, jibu swali langu.
Mdogo wako alikuwa na miaka 2.
Sasa hivi sasa.
Sasa hivi yeye ana miaka 2.
Mimi na miaka 20 tayari.
Yeye. Jamani. Ah, umenichanganya hapo wako. Umenichanganya, yani umenikuta niko, yani
Hujaelewa sasa nini jamani?
sijaelewa kwamba mdogo wako alikuwa na
miaka 2, 4, 20.
wewe ukawa na 4. Sasa hivi una miaka Yeye
Sijui ni kujibu wewe.
Kwa kweli hapo niko nje ya mada.
Asante. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Uko poa?
Fresh.
Eti 2 mara 2 ni ngapi?
2 mara 2 4.
4 gawanya kwa 2.
Nne 2.
Ah, mimi nilipokuwa na miaka 4, mdogo wangu alikuwa na miaka 2. Sasa hivi mimi na miaka 20, mdogo ana miaka mingapi?
Na 18.
Una hakika? Angalia kamera, sema atakuwa na miaka 18.
18.
Sema sasa atakuwa na miaka 18.
Atakuwa na miaka 18.
Asante. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Uko poa mwanangu?
Uko poa.
Haya, wewe unakaa una confidence za kutosha.
Yeah.
Nikwambia unitongoze hapo, unaweza kunitongoza?
Yeah.
Ah, nitongoze.
Dada, mambo.
Poa.
Unapatikana wapi?
Moshi.
Moshi sehemu gani?
Hapa tu town.
Oh. Okay. Mimi pia napatikana Moshi. Hapa hapa town.
Okay. Nasikia mwanangu. 2 mara 2 ni ngapi?
Ah, 2 mara 2 ni 4.
4 gawanya kwa 2.
Ni 1.
4 gawanya kwa 2?
1.
Okay, mimi nilivyokuwa na miaka 4, mdogo wangu alikuwa na miaka 2.
Yeah.
Sasa hivi mimi na miaka 20, mdogo ana miaka mingapi?
Wewe uko na miaka 2?
Mimi nilikuwa na miaka 4, mdogo wangu alikuwa na miaka 2. Sasa hivi mimi na miaka 20, mdogo atakuwa na miaka mingapi?
Oh. Mdogo sasa hivi atakuwa na miaka 20 na miaka 18.
Hakika?
Mdogo sasa na miaka 2 au na miaka 4?
2 mara 2 ni ngapi?
4.
4 gawanya kwa 2.
2.
Aya, sasa hivi atakuwa na miaka mingapi?
Atakuwa na miaka 4.
Angalia kamera, jibu.
Miaka 4.
Atakuwa na miaka 4 dogo. Lakini mimi na miaka 20 ujue.
Umenichanganya. Umenichanganya.
Ah, usijali, usichanganyikiwe.
Ah, yani sijajipanga kimfumo yani.
Ah, wewe jibu tu. Sasa hivi mimi na miaka 20, yeye ana miaka mingapi?
Na miaka 4.
4. Angalia kamera, jibu.
Miaka 4.
Haya, asante.
Okay.
Mambo vipi?
Fresh, mambo.
Uko poa. 2 mara 2 ni ngapi?
4.
4 gawanya kwa 2.
2.
Mimi hapa nilivyokuwa na miaka 4, mdogo wangu alikuwa na miaka 2. Sasa hivi niko na miaka 20. Mdogo ana miaka mingapi?
Hao ni mambo ya kifamilia, siwezi kuyaingilia.
Mtazamaji wa Open Mind, tumefikia tamati ya kipindi chetu ambacho leo tulikuwa tunawahoji watu. Kipindi ambacho mimi nikiwa na miaka 4, mdogo wangu alikuwa na miaka 2. Je, sasa hivi atakuwa na miaka mingapi? Mwanangu leo nimecheka kinoma. Okay, by the way, jibu lake ni miaka 18. Asante kwa waliosema kwamba ni mambo ya kifamilia. Asante kwa ambao hawajui. Bila kusahau kwamba tumepewa nguvu na Kitano Rider. Mimi hapa nimefika kwa kupanda usafiri ambao nimerequest kupitia simu yangu.
Kitano Rider, nimerequest bodaboda na imenifikisha mpaka hapo mahali ambapo nimefika. Sasa wewe ambao uko mtaani usichomwe na jua, hakikisha kwamba simu yako ina bando tu, bando kidogo tu, request usafiri ambao wewe unautaka, iwe ni bodaboda, ni taxi, ni bajaji, ni wewe tu unataka nini. Say hala.